Sisi kama klabu tumepokea barua na yote ambayo walikuwa wametuelekeza, na kimsingi sisi tumepeleka malalamiko yetu juu ya mwenendo mzima wa ligi, lakini pia uendeshaji wa baadhi ya mambo kwenye bodi ya ligi. Tumepigwa faini juu ya kutowasilisha lineup kwenye mchezo wa Tanzania Prisons na Yanga uliofanyika Iringa. Lakini ukweli ni kwamba sisi tuliwasilisha lineup ile, na kutokana na mabadiliko ambayo yalikuwa yametokea kwenye mchezo huo kutoka kwenye uwanja wa CCM Sokoine kule Mbeya na kuja Samora Iringa, timu iliondoka kule na kufika usiku. Kwa hiyo usiku ule timu haikupata hata nafasi ya kufanya mazoezi, na meneja wa timu pamoja na benchi la ufundi walipokwenda kwenye pre-match waliwasilisha lineup na kuwapa watu wa Azam na watu wote wanaohusika, isipokuwa zile lineup zilikuwa hazijawa na signature, na tukaomba kwa muda mfupi watu wakaziwekee signature ili ziweze kurudi ziwe filed, na ndo utaratibu. Kwa hiyo tulivyoomba tulikubaliwa na viongozi wa mchezo pale. Sasa tunashangaa kwa nini hili hawakuliweka kwamba tuliomba na wamewasilisha moja kwa moja kwamba hatukupeleka lineup, jambo ambalo sio la kweli. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni moja ya incidents ambazo sisi tunafikiri kwamba hawajatutendea haki katika hili, katika hiyo faini ya shilingi 500,000. Lakini tumepigwa faini ya shilingi 200,000 kutokana na kuto kutumia vyumba maalumu ambavyo viliandaliwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Simba. Kama ambavyo mnafahamu na hata wenyewe bodi ya ligi wanafahamu, baada ya mchezo ule tu ndani ya masaa tunatakiwa kuwasilisha malalamiko yoyote ya kiofisi ndani ya saa 72 ili waweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tuliandika barua yetu kuipeleka bodi ya ligi tukieleza juu ya nini kilitokea kwenye vyumba vya klabu ya Yanga, vya timu ya Yanga kabla ya mchezo ule. Na sio tu kwamba tulipeleka bodi ya ligi, lakini pia kwa ushahidi tulikuwa na watu wa vyombo vya usalama walishuhudia. Ndio maana walituruhusu hata wao wenyewe wa viongozi wa mchezo pale tutumie vyumba vya timu B. Kwa hiyo tunashangaa kwa nini tena hawa ambao waliruhusu tutumie vyumba vya timu B baada ya kuona kuna tatizo kwenye vyumba vya awali wamekwenda kule tena wanageuka. Na tulivyopeleka barua yetu, maana yake tulitegemea yale malalamiko yetu yangefanyiwa kazi kwa uzuri zaidi na wakatueleza nini kilichotokea kinaga ubaga, lakini hawakufanya hivyo. Wamekaa kimya. Barua yetu ya malalamiko kwamba vyumba vyetu havikuwa sawa sawa, badala ya kutake action wao wamekuja kutupiga fine. Kwa hiyo tunaona kwamba si haki ambayo wameifanya hii kamati na bodi ya ligi kwa ujumla, kwa sababu watakiwa wajiridhishe juu ya malalamiko tuliyoyapeleka sisi bodi ya ligi kuhusiana na ile situation tuliyokuta uwanjani, watueleze kwamba nini kilitokea, kwa sababu tulitaka ufanyike uchunguzi juu ya swala lile. Tena sio tu uchunguzi wa haraka haraka, tulitaka ufanyike uchunguzi wa kisheria kuhusisha vyombo vya usalama, lakini halikufanyika, tunakuja kupigwa faini. Kwa hiyo tunaona hawakututendea haki katika hili, na tumeomba tumewaandikia malalamiko yetu juu ya hiyo faini ya shilingi 200,000. Lakini pia tungependa kujulisha kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 14 49 ya uendeshaji wa ligi kuu, taratibu za mchezo, kamati ya uendeshaji juu ya taratibu za mchezo, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi inataka kutoza faini pale tu endapo imemtia hatiani mlalamikiwa, imemtia hatiani mlalamikiwa na inaambatana na kumpa ile natural justice, haki ya kumsikiliza, haki ya asili, ile haki ya kumsikiliza kwamba asikilizwe, halafu ndo unatoa hukumu. Kwa hiyo kanuni hii ndio inataka hivyo. Hawajatumia hii kanuni kwa sababu kwanza hawakutuita, kwa hiyo wametoa maamuzi. Kwa hiyo wao wenyewe wamekiuka kanuni ambazo zinawaguide kuendesha masuala mazima ya mpira hapa Tanzania. Lakini pia hata mpira duniani kote, kwamba lazima mtu umsikilize unayetaka kumhukumu, umsikilize hoja zake na yeye ndipo utoe maamuzi. Kwa hilo pia tunaona wamelikiuka bodi ya ligi katika kutoa adhabu ambazo wamezileta. Tunazungumzia pia bodi ya ligi wamezuia fedha za Yanga zilizotoka kwa mdhamini bila sababu. Yaani sababu wanazozieleza wao ni kwamba tunadaiwa. Kama tunadaiwa, maana yake sisi Hayo ni masuala ya madai, ni ya kisheria. Wao walitakiwa watuite sisi kama Yanga tukajitetee kwenye hayo madai, lakini wao wamechukua mamlaka ya kuzuia pesa na kukata pesa za Yanga. Naelewa katika mazingira haya ambayo mnajua mpira tunavyouendesha hapa klabuni, mnajua mpira tunavyoendesha kwenye nchi hii, lakini watu wanaamua tu kuzuia pesa zenu ambazo mnatakiwa mpate, wanawaambia mna faini. Na haya yote yanaibuka kwa sababu kuna pesa inakuwa imeingia, basi mnaibuliwa tu faini za hapa na pale, mnaibuliwa madai ya hapa na pale, bila wakati mwingine hata nyinyi wenyewe kuhusishwa kwamba kuna hiki na hiki inabidi tufanye hivi na hivi, kwa sababu haya mambo ya kukatana inabidi kwanza ni kisheria, inabidi muende mkaende kwenye faili mkubaliane, mahakama ni kwenye vyombo vya maadili au nini, mkubaliane. Na sisi tuna mkurugenzi wa sheria aende kule, tuonekane tumekubaliana kwamba watakuwa wanakata hizo pesa, ndipo wakati. Huwezi tu ukakata hivi hivi bila makubaliano, ukakata kienyeji, na zile ni pesa. Kwa hiyo tumewaandikia pia, tunawakumbusha kwamba kuzuia zile pesa na haya mambo yote si jambo la kiungwana kama ambavyo wamekuwa wakifanya.